Okay, karibu sana, karibu sana kwenye kozi hii hapa. Hii darasa ni la usindikaji. Kwenye darasa hili kama nilivyoorodhesha pale, utajifunza mambo mbalimbali. Mambo ambayo utakwenda kujifunza ni pilipili za aina mbalimbali za karoti, ukwaju, embe, nanasi, parachichi. Pia utajifunza pilipili za maji ambazo faida yake ni kubwa sana, na pia utapewa siri 5 za biashara ya pilipili. Kitu kingine ambacho utaelekezwa, utafundishwa namna ya kutengeneza pilipili za mafuta, one drop or two drop oil chili. Hizi pilipili Tanzania hazijaenea sana, wengi wanachukua Rwanda, ila ni maarufu sana sokoni, zinauzika sana. Pia utajifunza viungo vya aina mbalimbali. Mimi nitakupa ofa, nitakufundisha tomato sauce, garlic paste, ginger paste, garlic and ginger paste na ofa zingine kibao, namna ya kuweka lebo, namna ya kupata vifungashio, bidhaa bora na vitu vyote utaelekezwa humo. Kwa hiyo hili ndo darasa letu ambalo kama ufahamu ndo hili hapa, lina wanafunzi 188. Nataka nikuonyeshe tu mirejesho. Kuna huyu hapa anaitwa Adija Ali, huyu kutoka Fuoni Unguja, kazi yake hiyo. Kuna huyu hapa anaitwa Mbeya Pilipili. Umeona? Huyu ni Mbeya, anaitwa Ashnat. Pilipili yake ni kama hiyo unavyoiona. Bila kusahau anaitwa Binti Male. Umeona? Yeye ana viungo hapo kama unavyoona vya chakula na pia ana pilipili pembeni. Yeye anatengeneza pilau masala, tea masala, yote amejifunza. Unaona hapa anapaki. Kwa hiyo hapa ndo hizi ndo kazi zetu. Umeona? Huyu hapa kazi yake hiyo kama unavyoona. Mgambo Aziza ameandika, mwalimu, nimetengeneza chili oil for sample, imetoka bado lebo tu. Umeona? Hii hapa ndo mapilipili ya mafuta ile ambayo nimekuwa nikizungumzia. Umeona? Mrejesho mwingine kama huo. Kwa hiyo humu kuna mirejesho mbalimbali inayohusu pilipili. Umeona kama hivyo pilipili hizo. Umeona Masa Nyangida pilipili yake hiyo. Kwa hiyo karibu sana kama unahitaji kujifunza pilipili, kusindika pilipili ambayo unataka ikae muda mrefu. Karibu sana kujifunza kwetu, utajifunza mambo mbalimbali yanayohusu pilipili. Na pia utajifunza hizo tomato sauce, garlic paste utajifunza. Karibu sana. Naona kama hii. Umeona pilipili ilivyopendeza, iko safi sana. Umeona? Hiyo ndo pilipili. Umeona? Hii hapa, hii ndo pilipili inaitwa nini? One drop or two drop chili oil. Hii ndo pilipili ya mafuta ya matone ile. Kwa hiyo karibu sana kujifunza kwetu. Mimi naitwa Mwalimu Saranga. Kwa hiyo yote utajifunza hapa. Kwa hiyo ulipofika hapa usijali. Umeona viungo kama hivyo utajifunza humu. Umeona hapo? Kwa hiyo karibu kujifunza. Huyu ameandika, asante Mwalimu Saranga, mrejesho wangu wa pilipili ya ukwaju hiyo, barikiwa sana. Kwa hiyo hawa ni wanafunzi ambao wamejifunza kwetu. Karibu sana, nikutakie siku njema. Kama unahitaji kuchukua hatua, karibu sana, karibu sana, utachukua hatua kwenye ofa zetu hizi, utalipia, nitakuunganisha darasani. Karibu sana.